Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini wakati huu tunalitazama kombora la Palestina 2, kombora la Wahouth ambalo limekuwa gumzo katika ulimwengu baada ya kushindwa kuzuiwa na vizuia makombora vya Israel pamoja na vile vya Marekani. Wahouth kutoka nchini Yemen wamekuwa wakilitumia kwa mafanikio makubwa kombora la hypersonic la Palestine 2 ambalo katika siku za hivi karibuni na hata siku ya leo Ijumaa wamelitumia kombora hili kufanya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Israel na kwamba wamefanikiwa kile walichokitaka. Kombora hili ni kombora ambalo kimsingi limetengenezwa na Wahuthi wenyewe kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na uongozi wa Kihuthi. Kombora la hypersonic la Yemen la Palestine 2 lina ufanisi na limeweza kuvuka mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel. Wapiganaji wa Kihuthi wa Yemen wamefichua maelezo kuhusu kombora hili jipya ambalo wamelitengeneza. Hata hivyo, leo ninakujuza zaidi kuhusu kombora hili linalojulikana kama Palestina 2. Kombora hili linaripotiwa kusafiri kwa kasi ya hadi mara 16 ya kasi ya sauti na limeundwa kwa teknolojia ya siri. Kulingana na Wahouth, ni kombora la hypersonic linalobebwa na kombora la ballistic linaloiwezesha kufikia mwinuko mkubwa kabla ya kujitenga na kuruka kwa kasi ya hypersonic inayozidi Machi 5. Inapofikia mwinuko wake uliowekwa, kichwa cha vita hujitenga na kombora la ballistic na kuanza kuteremka kwa kasi ya juu na kufanya kuingilia kuwa ngumu sana. Hata hivyo, katika Israel kuna mifumo mbalimbali ya ulinzi wa anga. Mifumo hiyo ni pamoja na ule wa Iron Dome, lakini ule wa David Sling, lakini ule ulinzi wa Arrows 2 na Arrows 3, na hata hivyo wameongezewa mfumo mwingine wa ulinzi wa THAAD kutoka nchini Marekani ambao inadaiwa kwamba huu ndio ambao ungeungana na ule wa Iron Dome uliosifika duniani kote kwamba hakuna kombora linaloweza kupenya. Lakini ni mfumo wa Arrow ambao ulikuwa na vifaa vya kushughulikia kombora hili la hypersonic la kutoka nchini Yemen. Hata hivyo, walijaribu pia na mfumo mwingine wa makombora wa David Sling na hata ule wa Arrows 3 na Iron Dome, lakini mifumo yote hii ilishindikana kuweza kulidungua kombora hili. Hata hivyo, baada ya kupata mfumo wa kuzuia makombora wa THAAD kutoka nchini Marekani, msemaji wa jeshi la IDF alinukuliwa akisema kwamba kwa sasa hakuna kombora kutoka nchini Iran lenye uwezo wa kupenya na kuweza kupiga katika ardhi ya Israel, wala hakuna kombora la kutoka katika taifa lolote lenye uwezo wa kuishambulia Israel. Hata hivyo, baada ya kuzungumza hayo, ni wakati ambapo Iran ilifanya mashambulizi ndani ya Israel, lakini wakati huo huo Hizbullah kutoka Lebanon walikuwa wakiendelea na mashambulizi na kwamba mashambulizi mengi pia yalikuwa yakifanikiwa. Lakini pia wakati huo huo ni wakati ambapo Wahouth kutoka nchini Yemen walikuwa wakirusha makombora yao ya Palestina 2 moja hadi jingine, lakini waliona ni makombora ambayo yalionekana kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Na hivyo hii ndio iliwapa jeuri Wahouthi wa Yemen, wakasema kwamba wana uwezo wa kuifikia Israel wakati wowote, na wamedai juu ya mashambulizi walioyafanya ndani ya Yemen ni wakati sahihi wa wao kuyatumia makombora hayo kama sehemu ya kulipiza kisasi. Na hata siku ya leo Ijumaa, mamlaka za Wahouth zimetangaza kwamba wamerusha makombora hayo ya Palestine 2 katika ardhi ya Israel, hasa katika maeneo ya walowezi wa Kiisrael ambayo yanadaiwa kuwa ni maeneo ya Wapalestina. Hata hivyo, Wahouthi wamesema kwamba wataweza kulitumia kombora hilo wakati wote kwa ajili ya kupambana na Israel ikiwa itaendelea kurusha makombora yake. Ikumbukwe Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametangaza vita rasmi na kundi hilo la wapiganaji la Wahouthi, lakini Wahouthi nao wakisema kwamba wakati wowote wataweza kuifikia nchi hiyo ya Israel kwa kutumia makombora yao ya Palestine 2. Israel haijatupilia mbali kabisa kushindwa kulizuia kombora hilo. Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la The Times of Israel, uchunguzi wa jeshi la anga la Israel uligundua kuwa wakati kifaa cha Arrow Interceptor kilishambulia kombora la Houthi halikuharibiwa kabisa na limesababisha uchafu kuanguka katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kituo cha treni takribani kilomita 25 kutoka Tel Aviv. Ni kwamba kombora hili walishindwa kulizuia kabisa.
Wakati jeshi la wanahewa la Israel likihitimisha kuwa kombora hilo halikuwa la hypersonic, ripoti hiyo ilibaini kuwa kombora hilo lilifyatua milipuko kote Israel ya kati saa 12 dakika 32 asubuhi baada ya kugunduliwa kwa mara ya kwanza muda mfupi baada ya kurushwa kutoka kaskazini magharibi mwa Yemen karibu saa 12 na dakika 21 asubuhi. Kwa ujumla, kombora hili lilitumia muda mfupi sana kutoka Yemen hadi Israel na hivyo kufanya mashambulizi ambayo yalifanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Muda huu unalingana na madai ya Wahuthi kwamba kombora hilo lilichukua takribani dakika 11 kufikia lengo lake na kuhitimisha kwamba kombora hilo lina uwezo wa kuruka karibia kilomita 2000 katika muda huo. Lazima liwe na sauti kubwa, lakini pia shambulizi lake linakuwa sio la kawaida. Ni kwamba ni kombora ambalo lina uwezo wa kuleta madhara makubwa katika eneo husika. Hata hivyo, mara nyingi ambapo Wahuthi wa Yemen wamekuwa wakilirusha kombora hili, Israel ilikuwa ikidai kwamba wamepata madhara madogo sana na pengine wasitangaze kifo chochote, lakini kwa mujibu wa Wahuthi wanadai kwamba kombora hili lina madhara mengi sana na huenda limesababisha vifo vingi vya wanajeshi wa Israel, lakini wanashindwa kueleza ukweli juu ya kombora hilo la Palestine 2 Hypersonic Ballistic Missile. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia. Tumekuwa tukikujuza juu ya kombora jipya la Wahouthi wa Yemen ambalo linafahamika kama Palestina 2 ambalo wanalitumia kwa mafanikio makubwa kulenga maeneo mbalimbali ndani ya ardhi ya Israel. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri.